Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe amesema serikali iko mbioni kuanzisha minada ya kuuza zao la chai nchini. Mheshimiwa Bashe ameyasema hayo mara baada ya kukutana na wadau na wakulima wa zao la chai, ambapo amesema lengo la serikali ni kuhakikisha wakulima wananufaika na kile wanacholima.
Tunawachukua kuwaeleza mchakato wa kuanzisha mnada wa chai Tanzania ulikofikia, ambao tunaendelea nao kama wizara, na mpango wa wizara ni kwamba Mungu akitujalia, kuanzia mchakato umeshaanza, tuko katika hatua za awali. Mwezi ujao tutakuwa na mkutano na consultant na ambao watakuwa ni brokers ambao wanajitokeza. Tulikuwa tunatafuta benki ambayo itashiriki kwenye mnada, tumeshakubaliana ni CRDB Bank ndio atakuwa ni benki itakayoshiriki kwenye mnada kwa ajili ya transaction kati ya mnunuzi na muuzaji. Lakini tumefanya mazungumzo na kampuni mbili kubwa duniani ambazo zinanunua chai katika mnada wa Mombasa, zimekubali kuja kufungua branch zao hapa ili zishiriki kwenye mnada wetu. Kwa hiyo tulikuwa tunawaeleza vyama vya msingi namna hatua ambayo serikali imefikia na shughuli ambazo tunafanya kwa ajili ya kuanzisha mnada ambao tumejiwekea lengo kwamba mpaka kufika mwisho wa mwaka huu mnada huu uwe umeshaanza. Sisi kama Wizara ya Kilimo tumeshawaandikia wenzetu Wizara ya Fedha kuwaomba eneo pale katika majengo yaliyokuwa ya UDART na ya Kurasini yale, ili waweze kutupa yale majengo, na mradi huu utahusisha private sector ya Tanzania. Kwa hiyo mnada utaendeshwa na sekta binafsi na bodi ya chai kama ambavyo standard za dunia za minada yote ya chai ilivyo. Na tutatumia platform ya TMX yenye lengo huko mbele kuwa na commodity market exchange kubwa ambayo tutaleta baadaye chai ikishaanza tutaileta kahawa na then tutatumia mazao mengine yote.